Guys, ndo nafika nyumbani saizi, nilikuwepo pale Mwembe Yanga kuisapoti timu yetu ya taifa. Tulikuwa Watanzania wengi sana, tulikuwepo pale na viongozi mbalimbali walikuwepo pale. Lakini kusema ukweli, hakuna kitu ambacho kimetuuma Watanzania kama kwenye mchezo wa leo. Hakuna Mtanzania ambaye amependezewa na hiki ambacho kimetokea. Mechi ya leo ya Morocco na Taifa Stars, Morocco amebebwa, Morocco amepakatwa, Morocco amebebwa, yani amebebwa hadi guys, hii ni aibu. Inauma hii jamani, kuona vitu kama hivi vinatokea katika timu yetu ya taifa. Refa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 alikuwepo upande wa Morocco. Hii yani iko wazi, iko wazi. Wachezaji wa timu ya taifa wamepambana, wametoa jasho lao, wamejitoa, wamepambania taifa, lakini refa mtu mmoja anakuja kutufelisha sisi wa Tanzania. Guys, oya, inauma guys, inauma. Huyu refa guys, kipindi cha kwanza refa, mchezaji wa timu ya taifa akifanya kosa, refa anaondoka na miasila yake, anatoa kadi tu cha, cha, anatoa kadi kama anaenda kualika watu kwenye harusi. Refa gani wa kipuuzi huu? Mamlaka za soka Afrika wako wapi? Wanakabidhi marefa ambao sijui wameshanunuliwa, wanachezesha mechi ovyo ovyo. Kama walikuwa hawataki sisi wa Tanzania tushiriki kwenye haya mashindano ya AFCON, wangesema tusishiriki, kulikoni kuonewa kama hivi. Timu inapambana, timu wachezaji wanapambana, yani viongozi wanaweka nguvu kubwa, halafu refa, who are you? Morocco wewe ni nani? Taifa Stars tunapambana. Guys, miacha niseme kitu kimoja. Nawapongeza wachezaji wa timu ya taifa, nawapongeza sana. Wote mmepambana, kongole kwenu, mmeonyesha Utanzania, mmepambana leo. Lakini mpuuzi mmoja ambaye ni refa, refa ndo ambaye ametufelisha leo. Tumepata penati dakika ya 94, dakika za jioni tunapata penati, refa anakataa. VAR iliwekwa ya nini? VAR iliwekwa ya nini? Yaani nakwambia, oya, huyu refa hivi, huyu ni refa au ni mkulima wa nyanya? Guys, vitu hata kama mtu angekuwa hajasomea urefari, kuna vitu vingine vilikuwa vya waziwazi anaweza kuamua, lakini yeye amewekwa pale kusimamia sheria 17, lakini anasimamia sijui sheria ngapi. Guys, inauma, inauma, yani natamani hata nilie. Inauma, inauma sana guys. Huyu sio refa, huyu ni mkulima wa nyanya. Na kama kungekuwa kuna uwezekano huyu refa apewe tu hata kesi ya uhaini. Anatudhulumu hivi. Guys, mi yani sijui hata niongee, yani sijui, yani mimi nimechanganyikiwa. Leo, yani leo Taifa Stars tulikuwa tunashinda vizuri tu. Mbona timu tunayo? Morocco ni nani? Refa ni nani? Wachezaji wa timu ya taifa wameingia pale, wamevua uoga, wameingia kupambana kuliwakilisha taifa, lakini refa guys, yani jamani, mpira unauma, na unauma pale unapoona unadhulumiwa haki. Timu ya taifa leo ilitakiwa ishinde, lakini kwa upumbavu wa refa, yani refa natamani sijui nimtukane tusigani, yani sijui nimwachie, yani hata kumwachia Mungu. Yani unajua kuna vitu vingine vinavyofanyika katika hii dunia, natakiwa tumalizane hapa hapa duniani, tusimwachie hata Mwenyezi Mungu, tunampa tu mizigo ya bure. Yani refa hata tusimseme tumwachie Mwenyezi Mungu, refa atakuwa tumalizane sisi wenyewe hapa hapa duniani. Yeye ni nani? Guys wa Tanzania, mimi ni moja kati ya watu ambao wameumia sana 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 sana. Mimi nimeumia sana kwa sababu kitu kilichotokea kwenye mchezo wa leo ni kitu ambacho yani hata mimi ningekuwa refa, yani nisingefanya vile, yani nisingefanya vile. Kwa nini? Guys, hebu kata kamera bwana, kata kamera. Kata, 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 kata.